Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji mnaendelea kufuatilia katika channel yetu ya Suru Online TV. Naam, kama unavyoona leo mbele yenu tumetembelewa na mgeni wetu hapa Abu Firdaus almaarufu kama Sheikh Al-Shabi. Naam, ningependa tu kumkaribisha kwanza awasalimie ndugu wapenzi watazamaji. Baada ya hapo basi tutaweza kuendelea na kipindi chetu. Karibu Sheikh wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kuisha kuwasalimia ndugu shehe wetu hapa, basi nilipenda kumuuliza mawili matatu juu ya faida ambazo zipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimeamua nimuulize hilo swali kwa sababu ukizingatia tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi sisi kama Waislamu wote duniani ingebidi tuweze kupata au kujua ni yapi mema ambayo yapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi kwa kuwa yeye ndio mwenye ilmu na mashallah tunaweza tukasema hivyo, basi tumuombe kwa heshima na taadhima aweze kutupatia machache ambayo tunaweza tukajifunza kutokamana na mwezi huu. Karibu shehe wangu.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, shukrani.
Nashukuru sana kwa kutembelea chaneli yenu Suru Online TV.
Naam, naam.
Allah abariki na wazidi kuwatia nguvu.
Inshallah, inshallah, amin, amin. Naam.
Lakini kuhusiana na mada ambazo zipo leo hii ama mada ambayo tutaiongelea leo hii, kama ulivyotangulia kusema, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Naam.
Kwanza jamani, ndugu zangu Waislamu, tutambue kwamba tuko katika mwezi mtukufu, mwezi ambao wenye baraka tele, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Naam.
Enyi mlioamini, kwa hakika ama mmefaradhishiwa kwenu nyie funga
Naam, naam.
kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, walishatangulia.
Waliokwisha tangulia. Naam, Sheikh.
Lengo na madhumuni ni ili sisi tuweze kupata uchamungu.
Ndio.
Uchamungu hautafutwi hivi hivi au hauji tu automatically, bali uchamungu unakolezwa na vitu vidogo vidogo
Naam. Ndio Sheikh.
mpaka kufikia malengo.
Naam, naam.
Kama leo hii tunaweza tukasema tuko katika mfungo wa Ramadhani.
Ni kweli Sheikh, ni kweli hakika.
Mfungo wa Ramadhani huu,
Naam.
mtu atafunga,
Ndio.
atatekeleza ibada yake ya somo vizuri, lakini kuna matendo ambayo yatakuwa ni chachu katika ibada yake ya funga.
Ndio. Naam, samahani Sheikh wangu.
Naam.
Kwa hiyo hapo sasa ndicho kitu ambacho tutaka kufahamu sisi.
Naam.
Kuachilia mbali kwamba mtu atafunga na atafanya ibada labda kuswali na tarawehe, bado tu kuna vitu ambavyo inabidi avitende ili somo yake iweze kuwa imekwenda vizuri.
Imekwenda vizuri. Naam.
Naam.
Vitu kama hivyo, mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja, amesema man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan an yada ta'amahu wa sharabah.
Ndio. Ndio.
Mtu kama hajaacha maneno machafu na matendo machafu
Naam. Kama kuwasengenya watu,
kuwasengenya watu, kuwatukana watu, kuwatusi, lakini matendo machafu ya kishenzi, ya kifedhuli, kama hajaacha matendo haya, Mtume anasema mtu huyu katika hadithi al-Qudusi, kwa maana Allah anasema mtu huyu hana haja kwa Allah kwamba yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake.
Ndio. Naam, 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 naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ni kama anashinda na njaa, anajishindisha na njaa kwa sababu hajaacha yale mambo ambayo yenye kumkamilishia funga yake ili ionekane ni funga ambayo iko quality, funga yenye kukubalika kwa Allah tabaraka wa taala.
Naam, naam. Ndio. Naam, naam, naam. Naam, Sheikh.
Kwa hiyo vitu kama hivi vidogo vidogo, lakini pia hata nawafil, ndugu mtangazaji,
Ndio. Ndio.
Sheikh wetu ama Sheikh Quraish,
Naam. Ndio, shukran.
ukiangalia katika funga ya Ramadhan au katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, vitu vipo kama sadaqat, kama vile kuwafuturisha watu.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini Waislamu leo hii tunakuwa ni wachoyo, utakuta hata ile kukaribishana majumbani tumeshindwa.
Ndio Sheikh wangu.
Lakini kama kukaribishana majumbani tumeshindwa, mtu hata kununua tende au maji kwa katoni za maji kupeleka sehemu kwamba sehemu fulani nikipeleka waumini na Waislamu watafuturu.
Ndio. Naam, naam. Sasa ndugu yangu Sheikh Abu Firdaus, Nilikuwa na swali kidogo nataka nikuulize hapo.
Naam.
Huwa sisi tumezoea labda unakuta mtu anataka afuturishe aweze kuzichuma kheri au radhi za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Naam.
Pengine anapika vyakula mbalimbali kadha wa kadha, anawakaribisha watu wasiojiweza, wanajumuika hapo, wanapata iftari, wanafurahi.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Na yule anayechukua labda tuseme kiasi cha fedha na kuwapelekea wenyewe, watajua watanunua kipi.
Ndio.
Hao watu wawili wanatofautiana vipi hapo ndugu yangu?
Utofauti wake ni naweza nikasema ni ule ukarimu.
Ndio.
Kwa sababu malipo yatakuwa ni yale yale ya kufuturisha, kwamba yule atakayemfuturisha mtu aliofunga atakuwa na ujira mfano wa yule aliofunga, pasina yule aliofunga kupungukiwa na ujira wote.
Naam. Naam, naam. Naam, naam, naam.
Ujira huu unapatikana pale ambapo mtu atachukua jukumu la kumfuturisha, haijalishi kamfuturisha kwa namna ipi.
Ndio.
Lakini tutapata faida nyingine ya ukarimu, kwa maana yule alowaita wakaribisha nyumbani kwao, na kuwaita na kuwasogeza karibu, huyu atakuwa ni mkarimu zaidi, atakuwa na ukarimu zaidi kuliko yule ambaye amechukua fedha akanunua maji akapeleka sehemu nyingine.
Ndio. Wakajumuika wote pamoja. Shukrani, shukrani. Shukrani sana. Asante sana.
Lakini kwa faida ndugu yangu ya watazamaji, tuko katika mfungo huu, kheri ni nyingi, ni nyingi nyingi za kufanya ndugu zangu, wala tusichoke, wala tusichoke kuzifanya kheri hizo.
Naam. Ndio. Naam. Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Tukiangalia kwa mfano kuna qiyamul layl, kuna qira'atul Qur'an, kuisoma Qur'ani, kuna adhkari, kuna dua za kukithirisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Naam ndugu yangu. Naam, naam. Naam. Ndio.
Lakini pia kuna sala za witri, lazima tuziswali katika hasatan kukithirisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Ndio. Naam.
Na sala za witri ni katika sala ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kuziacha, ima yuko safarini au yuko nyumbani.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa hajawahi kuziacha.
Naam, naam.
Sasa ukiangalia kwa mfano kama adhiya, watu wanajisahau sana leo hii pale wanapofuturu inda alfitri, baada ya kuomba dua ya kufuturu, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah, mtu akae chini anyanyue mikono yake amuombe Allah tabaraka wa taala, kwa sababu dua katika adhiya mustajaba, watu ambao hukubaliwa dua zao ni as-saimu inda fitrihi, ni yule alofunga pale ambapo anafanyaje, anafuturu, dua yake hukubalika pasina ya kizuizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio shehe. Naam. Naam. Naam, naam. Asante sana. Naam. Naam. Asante sana. Sasa hapo kwa faida ya mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu, hapo kidogo inabidi sasa akuelewe vizuri kwamba wakati anafuturu ndo wakati mzuri wa kuweza kufanya dua zake.
Naam. Naam.
Manake umemaanisha kwamba ndo muda ambao ni muda sahihi ambapo dua zake zinaweza zikapokelewa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ni wakati anafuturu au akimaliza swala yake magharibi ndo afanye dua. Swali langu liko hivyo shehe wangu.
Jazakallahu khair.
Naam.
Wanazuoni wametofautiana.
Ndio.
Kuna ambao wamesema ni akimaliza kula ndo aombe dua, ama wengine wakasema ni ile akifungua tu pale aombe dua.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Lakini kwa kauli ambayo naona ina nguvu ni ile ambayo pale ambapo yeye ndo ameshafungua pale, kama amepata tende yake, wakati bado hajala chakula vyakula vingine, akishamaliza kuswali maghrib, kabla ya kwenda kwenye vyakula vingine, basi anyanyue mikono yake amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapa bado yuko na njaa, sio?
Ndio shehe. Ndio. Naam. Naam, naam. Na okay. Ndipo basi. Naam, naam.
Bado yuko na njaa, anakuwa yuko karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Na ikiwezekana hata kabla ya yani adhana tu ikishatoka, kabla ya yeye kuswali, akishafungua tu kabla ya yeye kuswali, basi atumie huu wakati huu wa dakika 5 dakika 10, anyanyue mikono yake amuombe Allah tabaraka wa taala.
Naam, naam. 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 Ndio. Mashallah, nimekuelewa vizuri sana ndugu shehe wetu. Naam, kulingana na muda wa kipindi chetu hakina muda mrefu, basi ndugu Abu Firdausi, tulikuwa tunakuomba tu uweze kuwaaga wapenzi watazamaji kulingana na muda wetu, muda umetupa mkono shehe wangu.
Alhamdulillah.
Naam.
Jazakallahu khair. Hakika mimi nasaha zangu ambazo nitazitoa kwa watazamaji na wafuatiliaji wa channel hii Suru Online TV, lakini na mimi pia nainasihi nafsi yangu
Ndio. Naam.
Ndio.
Hakika wallahi masiku haya ni machache kama alivyoyaita Allah tabaraka wa taala ayyaman madudat, ni masiku machache.
Ni kweli. Naam, naam.
Tusiyafanyie mchezo, bali tuyafanyie kazi ipasavyo.
Ndio.
Tuyatumie ipasavyo.
Naam.
Wallahi tumekuwa bize, tumeshughulishwa katika miezi mingine yote iliyopita.
Ndio.
Basi hata huu muda angalau wa mwezi huu mmoja, basi tutenge muda maalum.
Ndio.
Tujitengee nyakati maalum kwa ajili ya kufanya ibada zetu. Ukiangalia ukipita katika misikiti tarawih utakuta watu ni wachache.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Watu wanaenda kufuatilia michezo ya mipira, mambo ya kipuzi, Wanaacha kwenda kufanya ibada.
Kweli kabisa, Ni kweli. Naam.
Lakini qira'atul Qur'an tuna Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan.
Ndio. Mashallah.
Ni mwezi huu wa Qur'ani ambao imeshushwa ndanimo Qur'an, tuitumie kama alivyotuelekeza Allah tabaraka wa taala kuwa ni uongofu kwetu sisi ndugu zanguni.
Naam, naam.
Kwa hiyo niwahusie nasaha zangu kwenu nyie, Na mimi pia naihusia nafsi yangu, naipa nasaha nafsi yangu.
Ndio.
Wallahi tubadilike, hata kama tulikuwa ni waovu kiasi gani katika nyakati zilizopita.
Naam.
Turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah hukubali toba zetu pale ambapo tunarudi kwake na kumlilia Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Haya ndio machache ambayo nimewahusia na kuihusia nafsi yangu.
Asante sana ndugu wapenzi watazamaji kuendelea kusalia nasi hapa. Basi na matumaini yangu ni kwamba ulitamani kipindi kiweze kuendelea, lakini kulingana na muda, basi inshallah tutaendelea siku nyingine. Basi niwatakie iftari njema. Tunasemaje iftari?
Iftar mubarak.
Iftari mubaraka. Asante sana.